Na hawatopunguziwa, watapewa, si wanataka. Allah tabaraka taala atawaruzuku watu kama hawa, lakini anawaambiaje katika aya inayofuata? Ulaika alladhina laisa lahum, hawa ni wale ambao kwamba katika akhera laisa lahum fil akhirati illa an-nar, hawana chochote katika akhera isipokuwa ni moto. Wahabita ma sanau fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Watu kama hawa yauma alqiyama, akhera hawana lolote, ni moto ndio ambao kwamba wamejiandalia watu kama hawa. Nia zao binafsi wao wameiweka kwamba dunia na mapambo yake, nia zao ndio wameweka mbele, kwamba yeye anataka dunia, akimshirikisha Allah tabaraka taala, akishaenda kwa mganga kwenda kuanguliwa ili awe na mali, ni nia yake hii ambayo kwamba ameiweka na ameweka mbele dunia na mapambo yake. Akiwa na mali kisha nini? Ili aweze kupata mambo ya kidunia, aweze kupeleka magari makubwa makubwa, ajenge nyumba za kifahari, avae nguo za kifahari. Watu kama hawa ndio wanaambiwa ulaika alladhina laisa lahum fil akhirati illa an-nar, hawana lolote hawa yauma alqiyama, katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, hawana pepo isipokuwa ni moto ndio ambao kwamba wamejiandalia watu kama hawa. Tupime mimi na wewe, moto tunao ama hatuna? Tunaingia katika moto ama hatuingii? Sisi ni ambao kwamba tunamshirikisha Allah tabaraka wa taala kwa nia zetu, kwa sababu tunataka mambo ya kidunia, tunataka uhai wa kidunia, tunapenda mali ambazo kwamba hatujaruzukiwa, tunazitafuta na lazima. Inabidi utafute mganga ili mambo yako yatengezwe. Mnasema kwamba mnatengezewa mambo yenu, unatengezewa mambo yako ili na wewe uweze kupata mali. Basi ujue ya kwamba yauma alqiyama pepo hutoisikia wala hutoiona wala harufu yake hutoisikia. Makazi yako ni motoni, kwa sababu ushaambiwa wahumun nar, makazi yao ni motoni, wanashukia motoni watu kama hawa. Kwa hiyo Waislamu wapendwa, sisi Waislamu tunatunabishana, tuna